Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi naitwa Mchungaji Thobias Thambikeni, natokea kanisa la Tanzania Assemblies of God Forest ya Kwanza jijini Mbeya. Tumekuwa na wiki au tumekuwa na mwezi wa maadhimisho kwenye kanisa letu kuanzia ngazi ya kanisa la mahali pamoja, lakini mambo makubwa yaliyotusukuma sisi kama kanisa ni mambo ya kijamii. Najua kanisa linashughulika na mambo ya rohoni, lakini pia linashughulika na mambo ya kijamii. Tumejisikia kwamba hawa ndugu zetu wa eneo la hospitali ni majirani zetu, lakini tumeona tuje tuwaone, na kwa kuja kuwaona tumekuja karibu kama robo ya kanisa, lakini tumekuja na lengo moja. Moja, tumekuja kwa ajili ya kufanya usafi na kuangalia mazingira, lakini pia tumeona tutoe sadaka yetu au mchango kwa ajili ya kuhudumia wale ambao wanafika kwenye huduma ya hospitali. Na kanisa limeandaa haya ni mashuka. Haya mashuka idadi yake ni 200, lakini leo tumeleta mashuka 100, mengine tutakuja kuwakabidhi. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo basi nafikiri ni nafasi yangu kukukabidhi huu mzigo na viongozi wote wa hospitali ya rufaa katika mkoa wetu wa Mbeya. Kama kanisa la Mungu tuko pamoja na nyinyi kwenye maombi, na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunashiriki pamoja nao, na kwa kweli kanisa ni sehemu kubwa sana ya uongozi wa Mungu na ndani ya serikali. Basi mimi ni heshima yangu kama mchungaji ni kukabidhi sampo moja hii na ina nembo yetu.
Naitwa Francis Rwegoshora, ni daktari bingwa mwandamizi wa magonjwa ya wanawake na uzazi, ni mkuu wa kitengo hiki cha META. Sasa nichukue nafasi hii kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji, lakini na familia ya META kwa ujumla, kuwashukuru nyie watu wa TAG Forest ya Kwanza, lakini ambao mnawakilisha kanisa kubwa la nchi nzima la TAG.
Amina sana.
Niwashukuru na kuwapongeza kwamba kwenye maadhimisho yenu ya miaka 85 ya uwepo wa TAG mmechagua kwamba mje mjumuike pamoja na sisi katika kutoa huduma kwa jamii kwa kuwahudumia wagonjwa, akina mama na watoto wachanga wanaokuja kuhudumiwa hapa hospitali ya META kwa namna mbili. Moja, kwa kutoa mashuka ambayo nimeambiwa ni 200, mashuka ya kiwango kabisa, lakini pia na kutambua kazi tunazozifanya kwa kufanya usafi. Sisi kwetu ni faraja na ni utumishi mkubwa sana mbele za Mungu. Maana kama sisi tumeona, Mungu ameona zaidi. Asanteni sana na Mungu awabariki. Sisi hatulioni kama ni jambo la kawaida kwa sababu sisi ni taasisi, lakini ni miongoni mwa taasisi nyingi zilizoko Mbeya. Na tuone kama ni haki yetu kwamba mmekuja kwetu kuungana na sisi na kutoa zawadi kwa ajili ya wagonjwa, kwa sababu mngeweza kwenda sehemu nyingine. Tunahesabu kwamba ni kibali tumepata kwenu na mbele za Mungu, na kwa hiyo tunapokea kwa moyo wa shukurani. Washukuru pia kwa ajili ya tukio la kutoa damu. Yaani kama kuna bidhaa ambayo thamani yake haipimiki ni damu. Jamani, kuna watu wanapoteza maisha kwa sababu ya kutoka damu nyingi sana, na sisi ndio tunaongoza hapa, kwa sababu sisi kazi zetu tunazozifanya ni za kujifungua, ni za operation, na kwa hiyo wakina mama wanapoteza damu, na bahati mbaya hakuna sehemu ambapo unaweza kwenda kununua damu. Damu inatolewa kwa hiari. Kwa hiyo tukiwapata watu kama nyie ambao mmejitolea, na nimeambiwa na mchungaji kwamba damu ilipatikana ya kutosha, na kitengo chetu cha damu ni hiki hapa.
Ndio.
Hiki kitengo kinahudumia kanda nzima. Damu inayopatikana pale sio ya kwetu pekee yetu, ni kanda nzima, vituo vyote vya binafsi na vya umma. Kwa hiyo mmesaidia wakina mama wengi sana, mmesaidia wagonjwa wengi sana ambao wana upungufu wa damu na ambao wanatoka damu nyingi sana wakati wa upasuaji au wakati wa kujifungua. Hili ni tendo la kitume mlilolifanya, na Mungu atawabariki mno.
Amen. Asante sana.
Kuna matendo Tunayoyatenda, tunayoyafanya yanabakiza alama, ni pamoja na kutoa damu.
Yes.
Damu ni uhai. Kwa hiyo unapotoa damu kwa ajili ya mgonjwa, umegawanya uhai wako, umempa mtu mwingine aishi, na Mungu hawezi kukusahau. Haya, mmesema kwamba hili ni robo
Amina. Yeah.
ni robo tu ya kanisa mliokuja kuwakilisha. Kwa hiyo mtupelekee salamu zetu, pamoja kwamba mchungaji yuko hapa, lakini na kwa wenzenu ambao hawako hapa, kwamba tumepokea kwa moyo wa shukrani sana, na tunaomba kwamba hii iwe ni mara ya kwanza kati ya nyingi ambayo mtakuja kututembelea tena.
Amen.
Amen.
Amina.
Asanteni sana, pokeeni salamu za mkurugenzi. Anashukuru sana na Mungu awabariki.
Amen. Asante sana.